Chuba tujamaliza.
Hatujamaliza.
Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu.
Ah. Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. We! Ah!
Amefika mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu.
Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete wana Simba. Oh!
Bana mzungu huyu hapa dai.
Jamali, unakumbuka nilikwambiaje sasa ile? Wakati nafanya interview na Ayoma nikasema kwamba leo natamani kumuona mzungu akifunga goli. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza nimshukuru Mungu. Nasema Mungu asante, mzungu amefunga goli. Tena goli gumu ambalo mtu yote gumu, mtu yote kufunga. Hata wamlete yule nani wao yule.
Yupi huyo?
Yule.
Yupi? Mbona sana?
Yule wa kwao yule.
Yupi huyo?
Yule wanamsifia sana yule.
Hebu mtaje.
Anajijua. Tumwa. Nitampa ya time ya bure tu. Hata wamlete yule hawezi kufunga goli kama lile. Mzungu ni mtu. Mzungu ni balaa. Mzungu anatisha.
Ahmed alikuwa anasema ana balaa huyo.
Ana balaa huyo, ana balaa huyo. Lete mzungu hatari.
Huyu hapa bana katupia. Muda mrefu mlikuwa mkisubiri. Vipi mashabiki kwanza, namna ambavyo mlikuwa mkisubiri afunge, mna shauku kubwa.
Kwanza sisi tunamshukuru Mungu. Ni mechi yake ya mashindano ya pili na ameweza kupata goli. Kwenye ligi nafikiri ya NBC ni mechi yake ya pili na amepata goli. Sisi kama wana Simba kwa kweli tuna furaha kubwa. Tulitamani kumuona mzungu akifunga kwa sababu ni mchezaji ambaye wamemsema sana, wamezungumza kwamba Simba ameleta garasa, hawezi, sio mchezaji, sijui kitu gani ya nini. Lakini leo amewa prove wrong, amefanya kitu kikubwa ambacho ni ngumu kwa mchezaji kufanya. Amefunga goli ambalo ni goli gumu kuliko magoli yote yaliyofungwa. Jumlisha magoli yote yaliyofungwa kwenye mechi hizi mbili za ligi kwa timu zote. Goli la mzungu ni goli gumu kuliko yote. Kwa hiyo
La funga fila mzungumzia la heka heka pale la kwanza au mmeshalisahau kwa sababu mzungu katupia?
mimi nakwambia hivi, goli la mzungu ndo goli bora kuliko magoli yote na goli gumu kufunga kuliko magoli yote. Mzungu katupia. Phiri ni mchezaji bora, tunajua ni mchezaji mzuri na lazima atupie kila mechi, lakini leo katupia mzungu.
Ila mlikuwa mnaongoza hakika kama mlikuwa mna ka pressure na wasiwasi kutoka kwa
Kwanza niwapongeze Kagera. Ni timu nzuri na ni timu ambayo imeonyesha ushindani, imepambana uwanjani tumeona, lakini imekutana na timu ambayo ni bora. Tumesajili wachezaji bora, tuna mzungu ambaye leo katupia. Ndio maana mzungu alipoingia pia akafunga goli la pili na la ushindi. Kipindi cha kwanza tulicheza nao vizuri na nafikiri tumeenda mapumziko, tumerudi kidogo pressure yetu ilishuka na walikuwa wanatupeleka sana, lakini baadaye kocha amefanya sabu zimelipa. Mwanangu, man of the match Kanuti.
Nani? Man of the match.
Kanuti yule jamani hatari jamani. Kanuti ni hatari.
Yupo kama hayupo?
Mkata umeme. Mimi kwa kweli leo nasema hivi, Kanuti man of the match kwangu mimi.
Anakuja, yani kama vile hayupo hivi.
Yaani unajua ni mchezaji ambaye haongelewi sana, hasemwi sana, hasifiwi sana, lakini anafanya vitu vikubwa. Leo Kanuti amefanya vitu vikubwa, amechafua pale kati.
Wakati mnaingia kwenye mechi alikuwa anaongoza ligi pale Young Africans. Sasa hivi story imebadilika.
Hey, tuko kileleni mama.
Baridi vipi?
Na baridi afu lakini hatutaki mashuka. Sisi baridi tunaliweza.
Vunja bei afanye jambo.
Tunaliweza baridi sisi, tunalimudu.
Wao wamelishindwa na wanaweza kusema hivyo.
Baridi sisi tunalitaka hivi hivi. Tutaenda nalo mpaka mwisho wa msimu. Yaani hata tusikii baridi. Yaani hapa tuna raha tu.
Na mnara mara mbili.
We acha. Kwanza mzungu, pili tuko kileleni. Alafu tuna clean sheet. Hatujafungwa.
Vipi mtani unamwambiaje?
Mechi mbili magoli matano.
Kuna mechi mbili mmepishana hapo goli kama moja hivi.
Magoli matano. Wenyewe wamefungwa moja. Si ni bora. Na kwa kweli msimu uliopita tulikuwa pamoja na Ayoma na wanahabari wengine, tulikuwa tunaona Simba ilivyokuwa inapata wakati mgumu kupata matokeo. Tulikuwa tunapata shida kwenye kufunga na mambo mengine, lakini msimu huu kwa kweli, kwanza niwapongeze viongozi wetu, niwapongeze benchi la ufundi, Kwa usajili waliofanya. Sisi wana Simba tunachotaka ni furaha. Sisi tukipata furaha, yani kuja uwanjani tutakuja wenyewe na tutajaa uwanjani. Kwa msimu huu kwa kweli tuacheni tu tufurahi. Msimu uliopita tulipata shida. Kama sisi ambao tunasafiri na timu kila mahali, tunaenda huku na huku, tunajua changamoto gani tunakutana nazo, au ukifungwa unavyojisikia, safari yako njiani inavyokuwa ngumu, inakuwa ngumu, kwanza unazomewa huku unachoka na mambo mengine.
Inakuwa ndefu.
Kwa kweli acheni tushinde na tushinde tu vizuri na tushinde kwa magoli mengi. Na mimi nasema msimu huu sio msimu mwepesi, si ubezi huu msimu, sisemi kwamba timu ni nyepesi, timu zote ni ngumu na zimesajili, lakini Simba tunataka ubingwa, tunataka kufika hatua kubwa kabisa ambayo hatujawahi kufika kwenye mashindano ya CAF.
Mtani na kukimbiza hapa nyuma.
Tunalingana pointi, nafikiri tu ni hizo ni magoli. Waendelee tu kutukimbiza. Sisi tunasema tuko tu mbele yao, wenyewe waendelee kutukimbiza, lakini hawatotushika.
Are we good?
Yaani hawawezi kutukuta. Tuko juu yao, tutabaki kuwa juu yao. Msimu uliopita hatukukaa hata mara moja kileleni. Lakini msimu huu mechi ya kwanza tumekaa kileleni, mechi ya pili tunakaa kileleni. Sasa ndio ujue kama Simba tumedhamiria.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tunakwenda kushoto.